Yes bwana, kubwa ambazo zimetufikia siku ya leo ni kuhusiana na aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba Sports Barbara Gonzalez kwamba tayari amerejea katika kiti chake kama CEO wa klabu mpya ya Simba ambayo imejengwa kwa misingi mipya tofauti na misingi ambayo imepita. Ni taarifa ambayo imepitiwa ama imepitishwa na imepata uthibitisho kutoka kwa kiongozi wa ndani kabisa klabu ya Simba Sports, na kilichobaki kwa sasa hivi kinasubiria tu kutangazwa kwa Miss Barbara Gonzalez kurejea kwenye kiti chake cha uongozi pale Simba Sports. Na ikumbukwe Barbara Gonzalez kabla yake yeye ndani ya klabu ya Simba alikuja Senzo Mbatha Mazingisa ambaye ndiye alikuwa CEO wa Simba. Baada ya kuondoka kwake ndipo akaja Miss Barbara Gonzalez kama CEO mpya wa Simba, na katika uongozi wake tulishuhudia Simba ambayo iliweza kutoa ubingwa back to back kabla ya kuondoka kwake, na mara baadaye kung'atuka katika kiti chake cha kuwa mtendaji mkuu wa klabu, mambo yalienda ndivyo sivyo, lakini mara baada ya Mo Dewji kurudi ndani ya timu ya Simba Sports na kurudisha ile nguvu ambayo alikuwa ameiweka hapo awali, ameweza kumrudisha Barbara Gonzalez ndani ya Simba Sports, na mashabiki na wanachama wengi wamefurahia wa ujio wa Miss Barbara Gonzalez. Ni taarifa ambayo muda si mrefu kutoka sasa wanakwenda kuitambulisha Simba Sports wenyewe kuithibitisha kwa maana hiyo na kuelekea katika Simba Day tarehe 3, basi tayari taarifa itakuwa ni official kuhusiana na Barbara Gonzalez. Endelea kuwa